24:36 kitabu cha Mathayo Mtakatifu. Mathayo Mtakatifu 24:36. Nahitaji utulivu. Biblia inasema, walakini habari ya siku ile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Naomba utulivu. Kama kuna mtu naondoka, basi fanya haraka uondoke. Leo tuna habari nzuri sana. Jioni ya leo nina habari njema juu ya maisha yako. Hebu mshike mkono mwenzako, mwambie leo kuna habari njema. Mshike mkono mwambie leo kuna habari njema. Hebu mpe Yesu makofi na shangwe. Tuliookoka ambao tunaamini tunamsikiliza Mungu kwenye mkutano, tupungiane mkono namna hii. Kama hauna hirizi kwenye kwapa, mpungie Yesu mkono namna hii. Sema mimi siondoki ng'o. Sema mimi nampenda Yesu. Sema anayeondoka aondoke. Mimi siliachi neno. Halafu mpe mkono jirani yako, gonga hai, mwambie Yesu ni mzuri. Mwambie Yesu ni mzuri. Asante. Sikiliza sasa, nina habari nzuri nataka nikupe. Biblia inasema, walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuae, hata malaika walio mbinguni hawajui, ila Baba peke yake. Inazungumzia habari ya kunyakuliwa kwa kanisa duniani. Sikiliza nikwambie, mtu wa Katoro, kuna siku inakuja Yesu atarudi kulinyakua kanisa. Kuna siku inakuja watu wote tuliookoka tutanyakuliwa na kupaa kwenda mbinguni. Itakuwa ni siku ambayo ni nzuri sana kwa watu waliookoka. Itakuwa ni siku ya baraka sana kwa watu waliompa Yesu maisha yao. Itakuwa ni siku ya neema sana kwa watu waliookoka. Itakuwa ni siku ya baraka sana kwa watu waliomkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Itakuwa ni siku ya wingu zuri juu ya watu waliookoka. Hey! Siku hiyo itakuwa ni siku ya shangwe. Kuna siku inakuja ya parapanda. Hata wenye dini mnajua, mnaimbaga kwenye misiba, parapanda Italia, parapanda, parapanda Italia, parapanda. Unaimba, hata wenye dini wanaimba. Kuna siku inakuja ya kunyakuliwa, watu waliookoka watachukuliwa duniani na kupaa kwenda mbinguni kumlaki Bwana mawinguni. Sikiliza nikwambie, wakati wa Yesu, wakati wanafunzi wa Yesu wamekaa, wakawa wanazungumza na Yesu, wakamwambia, Bwana mkubwa, tueleze dalili ya wewe kuja duniani. Yesu akawaambia, mtu asije akawadanganya, watatokea makristo wengi wa uongo. Leo waongo ni wengi. Hebu sema waongo ni wengi. Hebu sema waongo ni wengi. Leo wako watu wanajiita makristo. Ukienda nchi ya Kongo kuna jamaa anajiita Roho Mtakatifu na ana washirika wengi. Hapa Tanzania kuna sehemu moja siisemi, kuna bwana mmoja, kuna dada mmoja anajifananisha na Yesu. Biblia inasema unapoyaona hayo tambua Yesu anakuja, tambua Yesu anakuja. Biblia inasema upendo wa wengi utapoa. Hizo ni dalili za Yesu kuja kulichukua kanisa na hata kuja kuchukua jengo la PAG. Atakuja kuchukua watu waliookoka, watu waliooshwa kwa damu ya mwana kondoo, watu waliokubali kumpa Yesu maisha, watu waliokubali kuacha bangi na sigara na kuamua kuokoka. Biblia inasema upendo wa wengi utapoa. Hata kwenye ndoa leo upendo umepoa, michepuko imezidi duniani. Unaona umeoa lakini unakaa mama kengine umekapangisha kule na unakaribia nyumba vizuri. Sikiliza, siku ile inakuja kwa ghafla na wewe utabaki duniani. Biblia inasema maasi yataongezeka duniani. Leo ukienda nchi za mbali utaona mwanaume anaoa mwanaume. Nchi za Ulaya na ndoa zinafungishwa.
Utaona mwanamke anaoa mwanamke. Dhambi za kutisha, dhambi zimezidi usoni pa nchi.
Miziki mingi leo inaongezeka ya ajabu. Leo kuna masingeli nayo yamezidi kuongezeka.
Watu wanaimba na wamama wengi wanapenda bede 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 bede, bede,
Kuku anakunywa soda, bata amepanda baskeli,
bede. Watu wanashangilia, watu wanakusanyika, lakini tukiita mkutano namna hii watu wanazurura tu huko, hawataki kuja. Sikiliza, hizi ni dalili za Yesu kuja kulichukua kanisa, kuja kuwachukua watu waliookoka na kupaa kwenda mbinguni. Haleluya, haleluya, haleluya!
Magonjwa mazito yataongezeka duniani. Ngoja nikusogelee hapa hapa. Hapa naona kama sikusikii vizuri, hunioni vizuri. Kidogo kidogo tu, ngoja tuonyeshane makali.
Duniani mambo yatabadilika. Dunia imejaa dhambi, dunia imejaa uongo, dunia imejaa ushirikina, dunia imejaa mabaya. Neno la Mungu linasema dunia kulewalewa inalewalewa sana, dunia kuoyawa inawayawaya sana, na hapo utafikiri ni kama mzigo wa dhambi umeelemea dunia, nayo itaanguka na wala haitainuka tena.
Leo wamama watu wazima wanazini na vijana wadogo.
Dunia imeharibika,
Vijana wadogo wanabaka bibi zao.
Dunia imebadilika,
Watoto wadogo walishaanza uasherati.
Dunia imebadilika. Neno linasema unapoyaona hayo, tambua Yesu anakuja, tambua Yesu anakuja,
na hata kuja kuchukua dini. Kuna watu wanasali lakini hawajaokoka, wanategemea eti wataenda mbinguni. Sikiliza, mbinguni sio kama soko la Buseresere ambalo unapitia mlango wowote na kona yoyote.
Mbinguni tiketi yake ni moja, ni kuokoka, ni kubadilisha maisha yako na kumpa Yesu maisha yako ili akusaidie na akuongoze juu ya maisha yako.
Kutatokea magonjwa ya kutisha. Leo utaona kuna korona. Korona imezidi, imesumbua ulimwengu.
Hii yote ni dalili ya kunyakuliwa. Unapoyaona hayo, maana yake tambua Yesu anakuja.
Leo ninakusogelea, ninakwambia Yesu anakupenda,
Yesu anakutaka, anataka kusaidia. Mpe Yesu makofi na shangwe.
Sikiliza, hizi ni siku za mwisho. Mshike mkono mwenzako mwambie hizi ni siku za mwisho. Mshike mkono mwenzako mwambie hizi ni siku za mwisho. Wakati wowote parapanda inalia.
Sasa dunia hapa ilipo tayari tunajiandaa na Yesu kulichukua kanisa. Wewe umejiandaa vipi?
Unasali lakini ni kweli umeokoka? Mbona unavuta bangi? Mbona unakunywa kayoga? Mbona unaweka ugoro mdomoni? Mbona una dhambi? Unaenda kwa waganga wa kienyeji, watoto wako wote wana hirizi. Hirizi zingine zinapumua, zingine hirizi ziko kwenye kwapa, zingine ziko kwenye kiuno.
Mbona hujui ya kwamba Yesu atakuja? Sikiliza, leo nataka ujiandae kwa sababu Yesu anakuja. Katoro, mpe Yesu maisha yako, anza mchaka mchaka, maana Yesu anakuja. Atakuja kuchukua watu
walio safi peke yao, watu wanaokubali kuokoka. Sasa ngoja nikwambie siku ile jinsi itakavyokuwa.
Niseme nisiseme? Nipige niseme nisiseme? Piga kelele sema fire! Piga kelele sema fire!
Mnaovuta sigara endeleeni, sisi tuliokoka tunavuta upako.
Mnaokunywa pombe endeleeni, sisi tunakunywa maji yaliyo hai. Wenye wake wanne endeleeni kuwa nao, sisi tunaenda mbinguni. Siku ile jinsi itakavyokuwa, siku ile jinsi itakavyokuwa.
Duniani sehemu zingine ni mchana, sehemu zingine ni usiku. Sasa hivi muda kama huu Marekani ni usiku.
Sikia,
siku ile kitu kitakachotokea.
Ehe, wateule wote duniani, pande kunne zote za dunia,
kuanzia Katoro, Kasulu,
Manyovu, wapi, Mwanza, kila kona ya dunia, China,
Uhahi, wote waliookoka,
Wahindi,
Kuchikuchi hotae, wote waliookoka, Wakongomani, Wakongomani, Mokili Mobisa na pesa na ngayo,
wote waliookoka. Biblia inasema parapanda italia.
Hii mbingu yote unayoiona, anga lote litatekwa na malaika. Sasa sikiliza, mbinguni kuna aina nyingi za malaika. Kuna malaika wakuu, kuna malaika wa kawaida, kuna malaika wa vita, kuna malaika wa tauni, kuna malaika wa uponyaji, kuna malaika wa ulinzi, yani kuna malaika wa habari. Mbingu nzima watajaa malaika. Halafu Yesu atakuwa katikati yao. Biblia imesema parapanda italia. Siku hiyo hakuna mchawi atakayepaa angani. Siku hiyo hapatakuwa na mkuu wa giza wala mkuu wa anga wala mapepo kwenye anga. Anga litatekwa na Yesu mwenyewe na malaika. Parapanda italia. Pa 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 pa. Pa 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 pa.
Wakati huo tunaendelea na mizunguko yetu. Walioko sokoni,
nyanya 200.
Walioko kwenye bodaboda, mteja unaenda wapi? Mselesele.
Kila mtu na kazi yake.
Walimu wako darasani. Is what we call history of African society. Watakuwa wanaendelea na elimu zao. Walimu wa shule ya msingi nao watakuwa wanaendelea na elimu zao. Hii ndiyo a a a a iko kama kikombe a a a. Hii ndiyo o o o iko kama yai. Watakuwa wanaendelea kufundisha. Watu wenye mabaskeli watakuwa wanaendelea kuendesha baskeli. Watu wenye gari watakuwa wanaendelea kuendesha gari. Watu wenye injili zao tutakuwa tuko jukwaani tunaendelea kuhubiri Yesu anaokoa, na kwaya Parapanda itakuwa inaendelea kucheza wimbo mzuri. Kila mtu atakuwa anaendelea na shughuli zake alizozizoea. Makahaba atakuwa mteja 3,000 tu nimeshashusha bei. Hey, kila mtu atakuwa anaendelea na kazi zake. Wanauza nyanya wataendelea, wanauza dagaa wataendelea,
wenye magari yao watakuwa kwenye magari yao. Ngoja niende kwenye ile hoteli kubwa. Anaendesha wakati kitambi kimegusa usukani. Akichekesha anacheka kidogo. Oho.
Mambo yanaendelea. Sikiliza, wachungaji watakuwa wanaendelea na shughuli zao za kichungaji. Huyu mshirika mbona haji siku hizi? Mbona siku hizi anachelewa ibadani? Wewe mshirika wewe. Hey, mbona hutoi sadaka?
Watu watakuwa wanaendelea na shughuli zao kama kawaida.
Wakina mama jikoni wako wanachopoza. Yaani dagaa leo nataka nipike kama nyama mume wangu. Hey, nimepania. Kila mtu atakuwa anaendelea na shughuli zake. Walioko saluni watakuwa wanaendelea na shughuli za saluni, wanaendelea kusukana.
Shosti, leo nataka nikusuke nywele za mlima Kilimanjaro. Watakutambua eh?
Kila mtu
wavuta bangi wataendelea shughuli zao za kuvuta bangi.
Bangi ni bangue. Biblia inasema na watakatifu wataendelea kujitakasa. Wengine watakuwa wako kanisani, Bwana nitakase, Bwana nitakase, naja mbele zako. Wengine watakuwa wanaendelea kuimba wimbo wastahili wewe Bwana. Kila mtu atakuwa anaendelea na shughuli zake, kila mtu atakuwa anaendelea na dini yake. Sasa Biblia inasema parapanda italia, parapanda italia. Kuna watu wamekufa katika Bwana, walikufa wamemwamini Yesu Kristo. Biblia imeniambia heri wafu wafao katika Bwana wapate tumaini baada ya tabu zao. Biblia inasema parapanda itakapolia, wale waliokufa katika Bwana wataanza kufufuka. Makaburi yatafunuka, makaburi yatafunuka, watatokeza watakatifu wa zamani walioifia imani wakisema Yesu ni Bwana. Hapani mtu dhambi hapa, mimi nimeokoka. Watainuka kwenye makaburi yao, halafu watabadilishwa. Hata kama waliliwa na simba, watabadilishwa na kuvalishwa miili myeupe.
Biblia inasema kisha sisi tulio hai. Umepanda bodaboda unamwambia nipeleke Katoro kanisani pale, kanisa la Beria. Kuna Beria pale. Unajua watumishi wa Mungu tuna sauti mbalimbali, wengine wana sauti za bass,
nipeleke kanisani pale Beria.
Wengine nipeleke kanisani pale nikamwabudu Bwana katika roho na kweli.
Kila mtu pala pale atakapolia, oh,
utashangaa tunabadilika hivi hapa. Wacha tuendelee kuvaa hizi suti za duniani zinazooza. Kuna suti zinakuja. Nasema kuna suti zinakuja.
Kuna suti Mpe Yesu makofi na vigelegele. Tutabadilika, tutabadilika.
Unashangaa sasa hivi duniani kuna watu Mungu ametuumba tofauti. Vichwa vyetu ni kama TV yenye chogo. Usipate shida.
Mungu anatubadilisha haraka haraka. Unashangaa umekuwa handsome usio kwa kawaida, unang'aa kuliko jua, lakini bodaboda hakuoni. Halafu ghafla Biblia inasema tutaanza kupaa. Hao tunapaa, hao tunapaa, hao tunapaa, hao tunapaa, hao tunapaa. Haleluya!
Tunapaa kwenda mbinguni huku tunajiangalia, wow, hivi mimi ni Stanley kweli? Viatu vyangu viko wapi? Nashangaa nimevaa kimbingu mbingu. Alafu kuna nena kwa lugha rabo saka rabo saka.
Nikiangalia kwenye uanga vibaya, na muangalia namuona mchungaji Vincent naye yuko na patu huko. Nikigeuka huko namuona Tisani Mbovu naye yuko
tembea na neno usiache kamwe.
Tembea na neno. Tutapaa zetu bila mabawa, yani tunaruka tu.
Tukiangalia dunia nasema wow, na viazi, bai mchicha, bai nyanya, bai dagaza Mwanza, bai Katoro, bai Buseresere, bai manyumba machafu machafu ya dunia.
Tunapaa, halafu tukiangalia juu malaika wamejaa, wanashangilia, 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 wanashangilia.
Tutafika kwenye anga. Mungu wangu, Mungu wangu, jitoke Mungu, natamani kunyakuliwa mimi.
Tutapaa,
Tutafika angani sasa, tutamwona Bwana Yesu. Halafu tutashangaa mbingu inafunguka, tunaingia mbinguni.
Kwa mara ya kwanza
hatujawahi kufika mbinguni. Tulizoea Buseresere mvua ikinyesha panajaa maji.
Oh, tunashangaa barabara za lami, lami za mbinguni kule ni dhahabu safi.
Kwanza nitajiangusha chini kwanza,
nitasema kweli Mungu umeniokoa, asante niliokoka, asante nilitubu, asante nilihubiri, asante niliacha pombe, asante niliacha bange, asante niliacha uzinzi, sasa niko mbinguni. Ama tutashangilia, tutarukaruka na Bwana Yesu. Mpe Yesu makofi na shangwe.
Tutaanza kuonana pale akina Paulo, tunaonana live. Paulo, ubarikiwe sana Paulo. Tena kwa Samsoni, Samsoni, ngoja kwanza, ngoja.
Wewe ndio ulio babu wa Filisti kama 800.
Ndio mimi. Mimi ni Stanley bwana. Nilihubiri Katoro, kuna mama mmoja alikuwa anavaa kinamba chekundu aliokoka.
Ndio yule pale. Oh, itakuwa ni shangwe. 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 Tamani kuokoka.
Duniani hapa tutaondoka. Taarifa habari zitaanza. Habari za saa 2 usiku. Ndugu watazamaji, watu 30 Katoro wamepotea bila kujulikana wameenda wapi. Mhubiri mmoja alikuwa anapenda kuvaa suti ya damu ya mzee, naye hajulikani yuko wapi. Vimeonekana viatu vyake jukwani na suti yake, lakini yeye haijulikani. Mheshimiwa Rais amewataka wananchi wote kuwa na amani na utulivu. Tunaendelea kulifanyia uchunguzi swala hili.
Wakati wanaendelea na hayo,
zinakuja taarifa polisi 70 wamepotea.
Watu waliopotea ni watu waliookoka, watagundua watu waliopotea ni wale waliooshwa kwa damu ya mwana-kondoo, wakakubali kuokoka, kumpa Yesu maisha, wakakimbia mchaka mchaka. Rabo saka yanda, mtu wa Katoro, mtu wa Buseresere, ni saa yako ya kutubu, ni saa yako ya kuokoka, ni saa yako ya kugeuka, maana ni siku mbaya tulizo nazo. Yesu atakuja kulichukua kanisa wateule. Utakuwa wapi mama yangu?
Niseme nisiseme, nidondoshe nisidondoshe? Nikwambie kitu, simama pale ulipo, simama pale ulipo. Mama yangu, wewe ni mzuri, ni kweli, lakini parapanda ikilia, Mungu hataangalia sura yako, Mungu ataangalia moyo wako. Watu wa Buseresere, Mungu awabariki sana kwa neno hili jioni ya leo.
Ninategemea utamkubali Yesu
kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haya, wakati uko pale utaendelea kunyosha mikono wakati unasogea mbele.
Amen.
Yes.
Ya Yesu, amen.
Sogea mbele mtu wa Katoro.
Oh, anakuja Yesu.
Anakuja Yesu.
Amen.
Mashemasi.
Hallelujah. Anakuja Yesu.
Aisha, naomba tusogee. Kwaya ile, naomba tusogee, naomba tusogee wote.
Anakuja Yesu. Anakuja Yesu.
Nyosha mikono juu.
Anakuja Yesu.
Nyosha mikono juu.
Anakuja Yesu. Anakuja
Yesu. Asante. Mtu wa Katoro na Buseresere, Yesu anakupenda sana. Pale ulipo, pale pale ulipo, kama umekubali kwa kama moyo wako unakubali, unakubali tu. Naomba ufumbe macho yako, inamishe kichwa chini. Naomba ufumbe macho yako, inamishe kichwa chini, mama yangu. Pale ulipo mtu wa Buseresere, mtu wa Katoro, ukiwa umeinamisha kichwa chako chini. Hizi ni nyakati za mwisho, mtu wa Buseresere. Biblia inasema injili itahubiriwa kwa kila kiumbe, ili asiwepo mtu kusema sikusikia injili. Mtu wa Buseresere unayesema natamani kuokoka, siku ile ninyakuliwe, nyosha mkono juu. Nyosha mkono juu, mtu wa Buseresere. Unasema natamani siku ile nisiachwe siku ya mwisho, nyosha mkono juu. Uliyenyosha mkono, sogea mbele, usione aibu. Oh, anakuja Yesu.
Amen.
Oh, anakuja Yesu.
Amen.
Oh, kulichukua kanisa.
Amen.
Anakuja Yesu.
Amen.
Anakuja Yesu. Nyosha mikono juu. Anakuja Yesu.
Anakuja
Amen.
Amen.
Asante. Uliyekuja hapa mbele umefanya uamuzi wa busara. Ninaomba watoto watulie kwanza, tumalize na watu wazima, alafu nitawaita watoto wote pia hapa mbele kuwaombea. Uliyekuja hapa mbele umefanya uamuzi mzuri sana. Kipindi cha Nuhu, Nuhu alisema tujenge safina, watu wakazubaa. Asante. Nyosha mikono yako mizuri sasa. Utakuwa unafuatisha sala hii ambayo nitakuwa nasema hapa mbele. Fuatisha sala hii, sema: E Bwana Yesu,
Ee Bwana Yesu,
naomba unisamehe dhambi zangu zote, nakubali kuokoka.
Zote.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
futa jina langu, andika jina langu
Kwenye kitabu cha uzima.
Naokoka na kuamini.
naokoka na kuamini.
Amen.
Amen.
Asante. Sasa hapo ulipo nataka nikuombee. Wachungaji karibu sana. Tayari watu washaanza kufunguliwa. Pepo! Pepo! Haya, mwingine pepo, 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 lipuka. Haya, mwingine leo anaanguka wenyewe. Pepo, mwingine tena pepo, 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 lipuka. Mwingine pepo, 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 toka ndani kwa jina la Yesu. Nakuapisha, nakuapisha, nakuapisha. Haya, kama kuna pepo lingine toka. Toka pepo, toka pepo, toka pepo. Haya, mwingine beba, beba. Leo ni kubeba, wachungaji msihangaike. Leo ni kubeba kwa jina la Yesu. Haya, pepo, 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 toka ndani kwa jina la Yesu. Hama, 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 hama. Mnazipenda timu zenu? Msogezee mbele hapa kidogo. Sogea hapa kidogo. Haya, unaona tayari, tayari. Unaona tayari? Unaona tayari? Hataki kusogea. Nimemwona katika roho kwa jina la Yesu.
La Yesu. Fire, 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 fire. Yaani hapa hakuna pepo wa kujificha. Iko neema ya Mungu. Fire, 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 fire. Yes Lord. Yes Lord. Fire of the Holy Spirit in the name of Jesus Christ. Funguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uzima. Hey. Funguliwa. The mighty name of Jesus. Unaona sasa? Unaona? Unaona nilichokuwa nakiona? Funguliwa tumboni. Hapa kuna neema ya ajabu sana. Fire! Nimekuambia hapa kuna malaika. Tulia hivyo hivyo, tulia hivyo hivyo, usishangae, tulia hivyo hivyo. Fumba macho yako, usishangae, usishangae. Niangalie huku, fumba macho yako. Pepo! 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 Magonjwa!
Yes.
Mateso, hama ndani ya watu hawa. Hama! Hama kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pokea uzima. Mungu aguse maisha yako leo in the name of Jesus Christ. Fire! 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 The mighty name of Jesus Christ. Fire! Beba kale kanisani. Beba, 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 beba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo lazima ufunguliwe. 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 In Jesus' name. In Jesus' mighty name. In the mighty name of Jesus Christ.
Anaishi.
Amen. Asante.
Ajua.
Mungu akubariki sana. Unaweza kurudi pale ulipotoka. Nataka niombe.